Yesu habadiliki kamwe, upendo wake wadumu milele.
Kila siku, kila saa, kila sekunde.
Tumtegemee nani tena kama siyo Yesu aliye mwaminifu kwa ahadi zake akiahidi. Yesu habadiliki kamwe, upendo wake wadumu milele.
Kila siku, kila saa, kila sekunde. Kila tunapopiga hatua, yupo nasi Bwana, yupo. Ulinzi wa Yesu upo, umetuzunguka, umetuzingira. Kila tunapopiga hatua, yupo nasi Bwana, yupo. Ulinzi wa Yesu upo, umetuzunguka, umetuzingira. Bwana akiwa upande wetu, nani tena aliye juu yetu? Bwana akiwa upande wetu, nani tena aliye juu yetu? Tuko salama salama, tumewekewa ulinzi na Bwana. Tuko salama salama, tumewekewa ulinzi na Bwana. Bwana akiwa upande wetu, nani tena aliye juu yetu? Bwana akiwa upande wetu, nani tena aliye juu yetu? Tuko salama salama, tumewekewa ulinzi na Bwana. Tuko salama salama, tumewekewa ulinzi na Bwana. Mungu ndiye mwenye kutuhesabia haki, hatutaogopa maana tunaye.
Vigelegele kwa ajili ya kwaya zetu. Amen, haleluya. Amen, tuimbe kwaya pamoja sasa. Kama Mungu amekupa uzima, unaweza ukasimama tukasifu kwa pamoja. Tuanza na tenzi za Rohoni, wimbo namba 22, kale nilitembea. Kale Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, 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 Mfalme wa wafalme, hakuna Mungu kama wewe. Unastahili, hakuna kama wewe Yesu, unastahili Bwana, utukufu na heshima na mamlaka na Yesu, unastahili. Wewe ni Alfa na Omega, unastahili, unastahili, unastahili. Pokea utukufu, heshima na mamlaka. Unastahili, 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 unastahili. Unastahili utukufu na heshima na mamlaka na enzi, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye kutawala. Hatuna mwingine wa kumwabudu zaidi yako, hatuna mwingine wa kumsifu zaidi yako, hatuna mwingine wa kumtukuza zaidi yako Bwana. Peke yako Mungu unabaki wa kuabudiwa, wa kuinuliwa, wa kusifiwa, wa kupewa enzi na sifa na mamlaka kila saa. Bwana mwaminifu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kipindi cha sifa kimeisha, tunakwenda kumtolea Mungu sadaka sasa. Lakini kabla ya yote, karibuni wenye mafungo ya 10. Karibuni wenye mafungo ya 10.
Tuombe, tuombe. Baba Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, utupendaye, asante kwa asubuhi njema ambayo umetukusanya mbele zako. Tunakushukuru mno kwa uzima huu uliotupa na neema hii ya pekee ya kukaribia kiti chako cha rehema kwa jina lake Yesu. Wakati wa sadaka umeleta zaka mali yako Mfalme Mungu mtakatifu, pokea mikono mwao kila mmoja wao, wabariki kama ulivyoahidi, kwa sababu ni mwaminifu kutimiza ahadi zako wakati wote tunapotii na kutenda kwa uaminifu. Nyosha mkono wako Bwana, pokea zaka hii na kuitakasa kwa damu takatifu ya Yesu Kristo kutoka katika kila mkono unaokwenda kunyosha. Asante mno kwa sababu unastahili sifa zote. Wewe utupae vitu vingi vyema, utukufu, heshima ni vyako. Pokea shukurani nyingi, tuwalete na sadaka zetu tena Mfalme Mungu uliyetubariki mashambani, kazi mikono yetu, nyumbani mwetu na kila noti ya mkono, Kulifanya, uligusa kwa mkono wako wa baraka, ndio maana umetubariki. Tunahitaji zaidi kubarikiwa kwa jina la Yesu, maana umejaa tele, hujapungua hata siku moja. Mwinue kila mmoja azidishwe kuongezeka, kustawi kiroho na kimwili, na katika kazi zake na maisha yake. Amani ya kweli na nguvu yako itawale ndani yake. Nyumba yako ifunikwe kwa nyumba yake ifunikwe kwa miali ya moto na kulindwa usiku na mchana kwa malaika wako. Asante mno, takasa Bwana, bariki Bwana, pokea kwa jina lako takatifu tumeomba, amen.
Mungu wa nyakati zote, wastahili utukufu. Mungu wa nyakati zote, wastahili utukufu. Uliyezifanya mbingu kwa mkono wako. Bwana, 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 Bwana. Bwana, Bwana, Bwana. Bwana, Bwana, Bwana.
Nakuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Bwana Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake. Nakuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Bwana Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na usiokufaa. Karibia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na usiokufaa. Karibia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Zao wenyewe watajipatia walimu wao. Maana utakuja wakati watakapo yakata mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata njia zao wenyewe watajipatia walimu wao. Natangaza kwamba Yesu ndiye Mwokozi wa wote, mtu yeyote amwaminie hatapotea. Hata ungelikutana na mawimbi mazito, mtetezi Bwana Yesu yuko pamoja nawe. Piga vita vizuri, mwendo umalize, imani uilinde, vumilia utashinda. Natangaza kwamba Yesu ndiye Mwokozi wa wote, mtu yeyote amwaminie hatapotea. Hata ungelikutana na mawimbi mazito, mtetezi Bwana Yesu yuko pamoja nawe. Piga vita vizuri, mwendo umalize, imani uilinde, vumilia utashinda. Vumilia, vumilia, mwendo umalize, vumilia, vumilia, mwendo umalize, vumilia, vumilia, mwendo umalize, vumilia, vumilia, mwendo umalize.
Vumilia, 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 vumilia.
Natangaza kwamba Yesu ndiye Mwokozi wa wote, mtu yeyote amwaminie hatapotea. Hata ungelikutana na mawimbi mazito, mtetezi Bwana Yesu yuko pamoja nawe. Piga vita vizuri, mwendo umalize, imani uilinde, vumilia utashinda. Natangaza kwamba Yesu ndiye Mwokozi wa wote, mtu yeyote amwaminie hatapotea. Hata ungelikutana na mawimbi mazito, mtetezi Bwana Yesu yuko pamoja nawe. Piga vita vizuri, mwendo umalize, imani uilinde, vumilia utashinda. Vumilia, vumilia, mwendo umalize, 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 vumilia, vumilia, mwendo umalize.
Vumilia, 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 vumilia. Mteule, vumilia, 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 vumilia. Baba mchungaji, vumilia, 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 vumilia. Mwana kwaya, vumilia, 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 vumilia. Mteule, vumilia, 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 vumilia.
Amen. Inua mikono yako mwambie Bwana, sema nami. Baba Mungu mtakatifu, uishiye na kumiliki, wewe ndiye Baba yetu, ndiye Mungu wetu, ndiye nguvu zetu, ni amani yetu, furaha yetu, ushindi wetu. Upo katikati yetu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, tupendaye mno. Asante kutukusanya, asante kuwepo kwako katikati yetu, asante kujitayarisha Kwa vyote ulivyotuandalia kila mmoja. Hata kuwepo mwenye kiu atakayerudi na kiu yake atajaa tele. Baraka, uponyaji, uzima, kujengwa, kuimarishwa, kutiwa nguvu, kutakaswa, kusahihishwa, kunyoshwa, maana wewe ndio uliye na mambo yetu yote. Asante Mfalme, asante Mungu mwenye nguvu, asante mtenda maajabu, Mungu mwenye kutisha. Ibariki ibada hii kwa uwepo wako, mimina mito ya baraka, mimina uwezo wako. Asante kwa sababu ya ushindi mkubwa. Tunampinga ibilisi katikati yetu, hana nafasi kwa yeyote. Hatutaki kuona mtu anasinzia, hatutaki kuona mtu anayumba yumba huko na kule, lakini kila mmoja kama ulivyomleta atoka amepokea tele kutoka kwako. Jina lako litukuzwe kwa sababu ya Roho Mtakatifu aliyepo hapa, ambaye atasema maneno haya akipitia kinywa cha mtumwa wako, na utatujalia kushika na kutunza. Kwa jina lake Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba, amen. Amen. Naweza kukaa sasa. Uwezo na ushindi katika wokovu. Tunaishi katika wakati muhimu, sema amina. Kuwa na uwezo wa kutenda mapenzi ya Mungu zaidi ya jana na juzi unazidi kuongezeka na kuongezeka uaminifu kwa Mungu. Kanisa ndio ufalme wa Mungu, na ufalme wa Mungu unatokana watu watakatifu walioyafua mavazi yao, wamejitakasa. Hiyo ni muhimu. Nazungumza kwamba ni muhimu kufuatana na hali halisi ya dunia sasa, kwa sababu dunia inavyoendelea kuwa chafu, kuchafuka na kuwa na misukosuko mingi na msongamano wa uharibifu na uhitaji na kila aina ya kuvunjika moyo watu, unahitaji watu thabiti katika imani. Unahitaji kukua, kuongezeka katika imani. Wakati huu ni wakati wa udanganyifu wa hali ya juu. Ibilisi anafanya kila njia kuhakikisha akurubuni hata kwa kitu fulani au hali fulani au maisha fulani. Na ndio maana lazima uwe macho, usilale. Uwe macho kiroho. Uhakikishe unapokuja kanisani unatoka na kitu. Umekuja na kapu, utoke na vitu kwenye kapu. Na kapu letu ni moyo. Huko ndio tunatunza mambo tunayopewa na Mungu. Lazima wakati wote umekuja utoke umejaza. Alafu kijaza yakakufae kuyatumia wiki inayokuja. Tuko pamoja. Soma kitabu cha Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili na ile sura ya 5 na mstari wa 7. Biblia inasema, maana twaenenda kwa imani si kwa kuona. Twaenenda kwa imani sio kwa macho haya. Hivi tunasafiri, tuko njiani, tunatembea. Tunaenda wapi? Mbinguni. Tunatembea kwa imani kwa sababu njia haionekani kwa macho haya ya nyama. Tuko pamoja? Twaenenda kwa imani, tunaishi kwa imani, tunafanya kwa imani, tunatenda kwa imani, tunashinda kwa imani. Maandiko yanasemaje? Yanaendelea pale, yanasema, lakini tuna moyo mkuu. Oh.
Sio kwamba tunavunjika moyo, tuna moyo mkuu tunapotembea kwa imani. Hatusiti siti, tuna hakika tunakokwenda. Tuna moyo mkuu, hatuvunjiki moyo, hatukati tamaa, hakuna cha kutukatisha tamaa. Pamoja kwamba tunaenda kwa imani, si kwa kuona kwa macho, tuna moyo mkuu. Tuliokoka tuna moyo mkuu. Na wewe una moyo mkuu. Na wewe pia. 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 Tutakuona katika mwenendo wa kila siku kwamba una moyo mkuu. Kwa sababu maisha aliyo mtu nayo mtu huonekana kwa matendo. Kwa njia gani? Maandiko yanasema imani pasipo matendo imekufa, ni mfu. Imani yetu lazima iwe na matendo. Yale tunayoamini yaonekane katika maisha yetu kwa utendaji wetu, yadhihirike. Ukisema nampenda sana Mungu, wanione Mungu ninavyompenda, ninavyohangaika na Mungu. Nasema kwa kweli anampenda Mungu. Nasema napenda ibada, waone kabisa unavyohangaika na ibada, unahakikisha ukosi ibada kwa namna yote. Nasema napenda kuomba, waone kabisa unavyohangaika kuomba, sio kwa maneno. Imani isipokuwa na matunda, matendo, imekufa nafsini mwake. Manake imani huwa ina matendo. Tuseme amina. Kwa sababu imani inaundwa na neno la Mungu. Neno la Mungu ni matendo ya Mungu. Kwa imani yetu inajengwa juu ya kazi za Mungu, matendo ya Mungu. Tumevutwa na matendo ya Mungu, kazi ya Mungu. Mungu anatuvuta kwa utendaji wake. Oh. Anatushawishi uwezo wake tunapouona maishani mwetu, tunatiwa nguvu. Tunasema huyu ndiye wa kuaminiwa, siondoke hapa. Huyu ndiye wa kumshikilia, nimeuona uwezo wake. Kwa lazima watu waone matendo, maana kama ni kumpenda Mungu, wote wanaimba wimbo huo, nampenda Mungu. Kwani yuko mtu anayemchukia Mungu bwana? Labda amepagawa. Lakini ningemuuliza yeyote, vipi unampendaje Mungu? Aisee, nampenda sana bwana. Ndio. Lakini tunahitaji kuona matendo. Tunasema uwezo, sikia, siri ya uwezo na ushindi katika wokovu. Ushindi unatakiwa wa nini? Kwa sababu kuna ushindani. Upo ushindani katika wokovu. Sasa tunashindaje katika ushindani huu? Tunawezaje? Ni imani yetu thabiti katika Mungu. Ukweli Mungu anadai kitu kwako. Sema Mungu anadai kitu kwangu. Ndio maana tunasema maneno haya. Hayazungumzwagi tu kanisani, maanake Mungu ana madai hayo kwa watu wake. Hajaona ushindi mkamilifu katika wokovu wao kila siku. Ukijaa maneno Mungu umehamisha. Sikia, anasema yule mtoto akakua. Sasa tunataka kuwa, alipokuwa nini kilitokea? Akaongezeka nguvu. Hakubaki kuwa dhaifu. Kuonesha na kuwa aliongezeka nini? Nguvu. Alafu amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Tumpigie makofi Yesu Kristo. Hata wewe mpigie makofi Yesu Kristo.
Na wewe pia mpigie Yesu Kristo makofi. Na wewe mpigie Yesu Kristo makofi. Kila mmoja mpigie Yesu makofi. Mstari wa 52. Soma mstari wa 52. Huyo huyo Yesu
Naye Yesu akazidi kuendelea,
akazidi. Sikia neno hili. Alikuwa anakuwa akawa anazidi. Sio amesimama. Anazidi. Sio aliokoka, lazima mimi nishaokoka. Tunataka uokovu wako uzidi kuokoka. Uzidi kudhihirisha wokovu, sura ya wokovu ile kamilifu. Mwisho tuseme hivi, huyu ni mtu wa duniani au sio? Haya, so, endelea.
akazidi kuendelea katika hekima na kimo,
Pale amesema alikuwa anapata nini? Hekima. Kwa anaongezeka nini? Hekima na kimo. Alafu
akimpendeza Mungu na wanadamu.
aha, tumpige makofi. Akimpendeza Mungu na wanadamu. Kuna watu wengine wanasema shauri yao bwana, hata kama aniamini lakini mimi nimeokoka. Hamna. Wabishe kwa muda mfupi alafu baada anasema bwana, lakini jamaa ameokoka. Hata kama tunambisha lakini ameokoka bwana. Akimpendeza nani? Mungu na wanadamu. Akimpendeza Mungu na wazazi wake nyumbani kwake. Akimpendeza Mungu na mme wake. Akimpendeza Mungu na mke wake. Akimpendeza Mungu na watu wa ofisini kwake. Wanasema huyu ni mtu wa Mungu. Kwa nini? Anakuwa anaongezeka. Kwa nini? Siri ya wokovu ni kuu. Siri ya utawa ni kuu. Ina mambo mengi ya ajabu. Sasa anapoongezeka hekima, akiwepo mbele ya watu wanatikisa vichwa. Akiwa na miaka 12 amekaa hekaluni, wazee wenye ndevu wale mafarisayo wakuu wa dini wanahojiana mtoto wa miaka 12. Wanashangaa, mtoto wa nani huyu? Mtoto wa Yusufu. We mtoto wa nani? Wa Yusufu. Mama yako nani? Mariamu. Ah, ndio tunasikia Yusufu, Mariamu. We ndio Yesu? Ndio. Anauliza maswali mpaka kesho. Amejaa hekima. Anahojiana kwa maneno ya sheria na Torati. Anawauliza. Mwisho mama anahangaika, anamfuata kesho. Anasema yuko, anaona yuko katikati ya mazee yenye hekima. Sasa mama anakutafuta, anatoka nje. Wewe tumekutafuta baba yako usiku na mchana. Kwa nini kunitafuta? Hamkujua kwamba inanipasa kuwemo nyumba? Mnanitafuta wapi? Mimi sina muda wa michezo huko. Sina muda wa mzurura. Mungekuja direct hapa kanisani mngenikuta. Maana nyumbani kwa Mungu ni huku kujifunza hekima za Mungu. Nikitoka nje huko ni moto masakai. Nikitoka huko ni kutisha kila mamlaka. Vinywa vinafungwa. Hakuna mwenye hekima anaweza kusimama mbele yangu. Nikiongea na Mawira na nyamaza, anasema huyu anaongea na mtu gani? Kwa sababu anasikia pia nguvu ya kipekee inayotoka katika ile maneno, maana amejaa utukufu wa Mungu. Hayo ndio Mungu anataka leo, kubadilisha kizazi kilichochoka. Ukikuta jamii inalalamika maadili, maana kanisa limelala. Limelala kama jalala, limekufa. Kwa sababu litakiwa kutweka bendera, kuonyesha mfano mitaani. Watu wanaanza kusema nenda pale. Unasikia? Unasikia? Huko nyuma watu walikuwa, wengine walikuwa wanaambiana hivi. Asa ukitaka mtoto wako awe mzuri, ase mruhusu nende pale, aende kwa orokole pale. Aende pale orokole. Kijana wako mpeleke pale. Hata wanaume wengine wanasema ase ukitaka mke wako awe mzuri, mruhusu aende kusali kwa orokole.
Wakisali kwa watu walokole. Ameassess mke wake, ameona discipline ya hali ya juu. Amebadilika. Mara nyingi hata waume zetu wasipookoka lazima tujiulize kwa nini. Pengine haoni chochote cha tofauti kwangu. Majibishano na mimi na yeye ni kama wote sawa. Hakuna tofauti na alipokuwa hajaokoka. Ndio. Kwa sababu hatuwezi kuomba kila siku kama tunaomba bali. Kama yuko Mungu wa Israeli anayejibu kwa moto, lakini tukaomba lazima tende. Wanadamu. Na ndio maana mume na mke hawezi kuwa sawa sawa. Huwezi kuwa mwanamke sawa sawa. Mnafanana uwezo. Hamna. Amemuumba mwanamke chini lo, ili awe wa kusaidia, wa kuongozwa, alafu yeye awe mshauri, msaidizi wa mume wake. Sio wote sawa. Tuko pamoja? Hali ya dunia imechafuka, nimesema. Petro wa kwanza 5:8. Ukifika soma na Mithali 26.
Kwanza 5:8. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye uzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Akitafuta, ndio maana nimesema uwe thabiti. Anazunguka nani tepe tepe, nani mbovu mbovu, nani hohehahe, ni meze, ni mvae, ni mzoe, niende naye. Muwe na kiasi, muwe macho, muwe na utaratibu, yani muwe na control mnapongoja. Muwe uangalifu, msiende pupa papara. Mwende kwa uangalifu, muwe na akili, msijipelekeshe tu, msiguse guse tu, msitumbukie tumbukie. Muwe na akili katika kukesha, kungoja Bwana. Muwe na akili kukesha. Ibilisi kama simba ungurumaye hutafuta nani amekaa hovyo hovyo. Tuko pamoja? Niende haraka sasa. Mithali 26:11.
Kama vile mbwa arudiavyo matapiko yake, kadhalika mpumbavu afanya upumbavu tena. 12.
Umetoka kwenye dhambi, unakaa kirejareja, utarudia kwenye matapishi. Kwa sababu lazima kuwe na maendeleo. Mtu anaporudia dhambi amerudia matapishi aliyotapika. Ongeza 12.
Je, wamuona mtu mwenye hekima machoni pake mwenyewe? Afadhali kumtumaini mpumbavu kuliko yeye.
Kuliko yeye. Kwa nini? Amepata hekima, lakini alivyo anavyokaa ni afadhali utumaini mpumbavu. Ni kama hana hekima. Ameokoka lakini vitu anafanya vya ovyo ovyo. Haya. Naruka. Uwezo wa ushindi na ushindi. Tunamshinda shetani kwa imani kama nilivyosema. Wagalatia 2:20, 3:11. Twende haraka pale. Uwezo na ushindi wetu. Pale tulikuwa tunatazama kusudi la shetani ni kukumeza, kukuharibu, kurudisha dhambini. Galatia 2:20.
2:20 maandiko yanasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili, ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
Ninayo katika imani ya mwana wa, nimesulubiwa pamoja na Kristo. Sio mimi tena, bali Kristo ndani yangu. Na imani hii nilionayo ni nayo katika katika mwana wa Mungu aliyejitoa kwa nafsi kwa ajili yangu. Alijitoa. Nina imani katika Kristo. Nimeshikilia maamuzi yangu ya kwamba mimi ni mfu kwa dunia, lakini hai kwa Mungu. Yesu anakaa ndani yangu. Nimeweka tumaini kwake, imani kwake. 3:11 hapo hapo.
Andiko anasema ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani.
Mwenye haki ataishi kwa imani, sio kwa sheria. Hataishi kwamba, hataishi kwa kusimamia. Usifanye hili, usifanye hili, usifanye hili. Hizo ndio sheria. Mtu wa Mungu usifanye hivi, fanya hivi. Ataishi kwa imani. Imani ya Mungu katika neno la Mungu inampa kuona kinachofaa na kisichofaa kwa mtu wa Mungu. Imani ni uwezo wa ufahamu. Tunaweka imani katika neno la Mungu. Neno la Mungu ni taa inayomulika kinachofaa na kisichofaa. Ndio maana Daudi anasema neno lako ni taa na mwanga wa njia yangu. Kwa nini? Limejaa moyoni, linazungumza, li hai. Nikitaka kukosea nisema usifanye hivi. Sio sheria. Siangalii vibao, pita kushoto. Mimi najua lazima nipite, sheria hapa ni kupita kushoto. Sio lazima nisome kibao. Moyoni mwangu tunajua tumeumbwa hivi. Mimi ni wa Mungu, wa Mungu hana ushirika na dhambi. Nimepewa akili kwa neno la Mungu. Ndio maana nimesema kwamba Yesu anakaza sana kwa watumishi, anakaza sana kwangu. Ukawafundishe washike hawa yote. Kwa nini? Ndio ukombozi wao. Wakiashika watayatumia. Wakianza kuyatumia inatisha. Matokeo yake itakuwa ni uharibifu mkubwa kwa Ibilisi. Hujasoma Biblia inasema kwamba anawaambia Musa, mtakapovuka ng'ambo kitabu hiki mkishike. Mtakapoanza kuishi kwa kukifuata kitabu hiki, watasema taifa hili ni watu wenye akili tena na hekima. Watashangaa uwezo wenu na ufahamu wenu na ujuzi wenu, kwa sababu neno hili ni hekima ya Mungu, ni mawazo ya Mungu, ni moyo wa Mungu, ni maarifa ya Mungu. Mungu yu katika neno lake. Yesu ni neno, neno ni Yesu. Ukishika neno umemshika Yesu, ukimshika Yesu umemshika neno. Na ukishika neno, ukiliishi neno, unaishi ndani ya Yesu. Na ukiishi ndani ya Yesu una nguvu za kutisha. Hata ibilisi akija atajipamia, atafanguka huko mwenyewe. Hujasoma? Alisema kila sikia maneno na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, ambapo mvua zikaja, mafuriko yakaja, yakaipiga ile nyumba isianguke. Ikipiga inaenda wapi? Inayeyuka. Hata maji yanapiga yanapita, fikita iangushe, ibaki hapo hapo. Anasema lakini yule anayesikia maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu, ambapo alipoenda kujenga, alienda kujenga kwenye mchanga. Sasa mvua ilipokuja ikasomba. Ni yule asikia maneno yangu asiyafanye, anafanya kitu tofauti. Lazima atakuwa dhaifu katika ulimwengu huu. Lazima atazolewa na imani za sasa, atazolewa na tabia za sasa. Ndio mmoja akazungumza anasema, unajua hiyo hayo mnayozungumza hayo ni ya kizamani. Sasa hivi ni wakati wa maendeleo. Eti maendeleo. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Nimejifunza hata kwenye Kiingereza. Amezungumza sana yule jiwe, mwamba liko hapo hapo. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata Milele. Fashion yake inadumu miaka trillions, trillions, bado inavuta watu. Watabadilisha fashion mpaka watarudi kwake. Watajigeuza geuza mpaka watajikosoa wenyewe. Yuko pale pale. Hujaona ungemwona mtoto wa Mungu, mtu wa Mungu akitembea, anaupendeza ulimwengu. Alafu akisimama mbele wenye dhambi wanainama chini, wanakosolewa. Maisha ya Yesu ni safi, ni thabiti imani. Hii ndio imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Hatuendi kwa kuona. Tuna moyo mkuu. Tunajua hapa kuna njia mahali pasipo na njia. Tunaenda kwa imani, alafu njia inapatikana. Tunajua jinsi ya kuishi katika imani. Tunajua kunahitaji kuvumilia. Matokeo mengine hayatokei hapa, yanaweza kutokea baada ya miaka miwili au mitatu. Lakini tumo, tuna moyo mkuu, tunaenda kama vile tumepata tayari, wakati hatuna, lakini tumekiona moyoni. Hujasoma Ibrahim anasema alishangilia ahadi. Mungu anamwambia Ibrahim, wewe utakuwa baba wa mataifa mengi. Ibrahim ni tasa, hajazaa mke wake. Sasa ndio baba. Anasema njoo, toka toka toka. Anatoka. Njoo nikuonyeshe. Haya, unaona nyota? Ndio. Haya, hesabu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Zimeanza kuchanganya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1000 2000 500. Zimejivuruga. Mungu zinachanganya. Ndivyo watakavyokuwa watoto wako. Ibrahimu anatabasamu. Ndivyo atakuwa na watoto wengi. Ukiwa mtoto wa Ibrahimu lazima uishi kwa imani. Na uishi kwa kanuni hizi. Imani mwongozo wake ni huu. Tunaishije kwa kufuata maagizo haya? Siku ya kataa. Kwa kuyafuata kwa imani tutaona maajabu. Simama pale ulipo, yatosha. Inua mikono yako juu. Simama, inua mikono yako juu. Sema, nimepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Napaswa kuwa na amani kwa Mungu, sio kuchukizwa na imani hii ya wokovu. Napaswa kuwa na amani kwa Mungu kwa sababu napokea ufalme usiotetemeshwa. Palipo na ufalme ndipo alipo mfalme. Alipo mfalme ndipo palipo na ufalme. Yesu ndani yangu, mfalme wa wafalme. Nina ufalme wa Yesu ndani. Sema, ninashangaza. Nina ufalme, nina mfalme ndani ya moyo wangu. Ninatawala pamoja naye, ninalala naye, ninaamka naye, ninashinda naye, natembea naye, nasafiri naye. Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Yuko nani tena wa kunitisha? Huyu ni mfalme ambaye ni moto ulao, unakula kila kitu kilicho kibaya, unateketeza mawazo machafu, madhambi, hofu, kutokuamini. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto ndani yangu unalipuka, Unalipuka moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu unalipuka, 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 unalipuka ndani yangu, ndani yangu. Nakaliwa na Mungu Baba, na Mungu Mwana, na Mungu Roho Mtakatifu.
EAGT